Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Star TV, na kualika katika kipindi hiki cha Kivuko, kama ambapo siwa tunavuka tu kila siku na tunavovuka tunavuka kwa malengo tofauti tofauti. Na leo hii tumevuka wapi? Tumevuka katika chama cha siasa na tumekutana na aliyewahi kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi wa Oktoba 29, 2025, Bwana Majalio Kyara. Yeye tutazungumza naye mambo mengi hasa kuhusiana na yale ambayo yeye kama mtazamo wake, mawazo yake, lakini nia yake ni kwa nini aligombea kuwa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengi tunazungumza naye na kusihi tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu naitwa Josephine Shemwaiswaga, karibu. Nikupa wasa kidogo wa kuwasabai watazamaji wetu na kuambia Kyara huyu ni nani, lakini kwa nini aligombea, hivyo mstari kidogo tu kabla tujaenda katika mazungumzo yetu.
Nakushukuru. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Majalio Kyara. Nilikuwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini pia ni katibu mkuu wa chama cha Sauti ya Umma SAU. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa kuweza kunisaidia nikafanikiwa kwanza kuwa mgombea urais, kwa sababu si jambo dogo. Wapo wengi wanahitaji, wanapenda, wana nia ya kugombea, lakini kama Mungu hajapanga hauwezi kufanikisha. Lakini la pili ni washukuru viongozi wenzangu wa chama pamoja na wanachama chama changu kuweza kuniamini na kunipa nafasi hiyo. Lakini la tatu kuweza kuwashukuru wananchi kwa kote nikotembelea kufanya kampeni zangu, mwitikio ulikuwa mzuri, lakini kuna wale walionipatia pia kura za ndio, na kwa kweli nipende kuwashukuru sana. Na kama ulivyosema kwamba nini kilikuvutia wewe kugombea nafasi kubwa katika taifa letu? Moja kubwa la msingi ni ndoto ambayo ninayo kwa miaka mingi sana, na la pili ni ile nia njema ya kutaka kweli kuwasaidia wananchi wenzangu wa Tanzania, kutaka kweli kulisaidia taifa letu ili kuliletea maendeleo kwa kasi zaidi. Hayo ndio makubwa ya msingi ambayo yamenivutia, nikawiwa kuweza kugombea nafasi hii kubwa ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ajenda kubwa zipi ambazo ulitembea nazo ambazo ulidhani pengine zingeishawishi jamii ya Kitanzania kukubaliana na sera zako pengine na kuona sasa tufanye mapinduzi, ambazo pengine ulikuwa zilikuwa zinakinzana na za sasa ambazo rais wa sasa hivi ambaye yuko madarakani alikuwa anatembea nazo? Nini kilikufanya uendane na sera zako pengine ambazo nini ulikiona tofauti na serikali ipo madarakani sasa?
Kwenye ilani yetu tulikuwa tuna nguzo kuu tatu: kilimo, viwanda na teknolojia, tukiamini kwamba kupitia nguzo hizo tunakwenda kutatua changamoto nyingi sana zinazolikabili taifa letu, mathalan ajira. Lakini pia tunaona kwamba kilimo ni jambo ambalo linahitajika duniani nzima. Hakuna sehemu mtu anaweza akaishi binadamu pasipopata chakula. Kwa hiyo ina maana na kutokana na ardhi kubwa tuliojaliwa hapa nchini kwetu, tukiweza kuwekeza ipasavyo kwenye suala la kilimo, tunakwenda kweli kutengeneza ajira nyingi, tunakwenda kweli kutengeneza pato kubwa la mtu mmoja mmoja, lakini pato la taifa letu. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni moja ya nguzo zetu kuu katika kunadi sera zetu, kwamba swala la kilimo, swala la viwanda na teknolojia, ili tukailishe. Na tulikuwa tunasema sisi Tanzania tuna uwezo wa kuilisha Afrika kupitia ardhi kubwa tuliopewa yenye rutuba. Na hata mpaka leo tunavyoendelea katika shughuli zetu za ujenzi wa chama, kwa sababu tumemaliza uchaguzi, sasa bado tunaendelea na ujenzi wa chama chetu. Kuna sehemu kweli tulikuwa hatuna uongozi thabiti, kwa bado tunaendelea kufika wilaya, kila wilaya, kwa sababu tunaamini mwisho wa uchaguzi mmoja ni mwanzo wa maandalizi ya uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo bado tunaendelea na ujenzi wa chama chetu. Pale ambapo ilitokea tukaona hapa tulikwama au hapa wananchi hawakutupa kura nyingi, basi tunaenda kuweka nguvu zaidi na kukitengeneza chama, kutengeneza network ya chama katika wilaya mbalimbali, mikoa, ili baadaye Mungu akipenda 29 na baadaye 30, basi kura zetu ziweze kutosha na tuweze kushika dola.
Ukiwa kama mgombea urais, tunaona kuna vyama vingine ambavyo viliashiria kuondoka, kutoshiriki madarakani, kutoshiriki ule uchaguzi, lakini mwisho wa siku tukaona vikataka tena kushiriki. Labda nyinyi kama wanasiasa ambao mliamua kujitolea kushiriki, labda mnadhani ile iliathiri vipi katika swala zima la kinyang'anyiro kwa ujumla?
Unajua kuna watu ambao hawapendi kukubali kwa moja kwa moja, bali wanakubali kwa kukataa. Yaani lazima wao wakatae. Inawezekana kwamba ni mentality imewajenga ya kuwa kwamba chama cha upinzani. Kwa hiyo wao wanaona labda kila kitu ni lazima upinge, upinge, upinge. Lakini kinachotakiwa wote tuko Tanzania, wote tunajenga nyumba moja. Kama unaona kuna mwenzako au chama tawala hakiendi sawa, mnakaa mnaelekezana. Unajenga hoja, bwana hapa huko vizuri, hapa nini, na yeye anasikia. Na akisikia akirekebisha, manufaa ni ya taifa letu, sio la chama chake. Kwa sababu hata na wewe ukija baadaye akakukabidhi kijiti, utakuwa sasa yeye ameshatoka kwenye hatua fulani, amefika hatua fulani. Kwa hiyo wewe ni rahisi kuendelea zaidi kuliko ukakuta yale ambayo umemshauri hakutekeleza, wewe ukawa umeanza chini kabisa. Kwa hiyo masuala haya ya kukataa, masuala ya kususa, unajaribu kuangalia, mara nyingi yanakuwa hayana tija. Mfano hapa ilikuwa kuna tume ya kuchunguza matukio ya tarehe 29 Oktoba. Naona watu waliitwa, wengine wakasusa, hawakutaka kwenda kutoa maoni. Mwingine anasema tume siamini, lakini unaona tume ilivyotoa taarifa yake, watu wanaanza kuijadili. Sasa najiuliza, huyu alisema tume hii haiamini, lakini sasa hivi anaanza kuijadili. Mimi nilitarajia kwamba aseme tume siamini na hii hata taarifa sijadili, kwa sababu kama mtu ulisema muamini, unajadili nini taarifa yake? Kwa mimi nilitegemea labda kwa sababu sikumwamini, hata taarifa ninaiweka kapuni, sijadili chochote kwa sababu simwamini. Lakini unajaribu kuona kwamba kama unaijadili ni wazi kwamba unamwamini, ndio maana umejadili. Na unajaribu kuangalia yale ambayo labda wanatoka wanayasema, ndio tume iliyozungumza pia. Kwa hiyo ilitakiwa ni vizuri kutokususa, wangeweza wakaenda wakatoa na maoni yao yakasaidia pia hata tume, wakajua hili kweli hatujalipata kutoka kwa mtu yoyote, tumelipata kwa huyu bwana, tumelipata kwa huyu mama, kwa huyu baba, ni zuri. Kwa hiyo ingesaidia hata ripoti ya tume basi ikayaweka na yao ya kwao. Lakini sasa kama mtu hukwenda kutoa maoni, tume haikupata yale ambayo kumbe wewe unayajua, inawezekana ni wewe au ni chama chako au taasisi fulani ndio mlikuwa mnayajua hayo. Mngefika mbele ya tume mkatoa hizo taarifa, ingesaidia tume kujua kumbe kuna hili nalo. Lakini sasa unavyosusa, tume inakuwa halijalipata hilo. Kama unaweza kuwa una wazo zuri sana, tume unakuta halijalipata. Kwa hiyo lazima kwenye ripoti yao hawawezi kuwa nalo. Sasa naona ni mambo ambayo kwa kweli yanatuchelewesha kama taifa. Na haya mambo yalitokea tunapopiga kelele, kwa sababu moja ya sera yetu pia ilikuwa upatikanaji wa katiba mpya kwa uharaka zaidi. Sasa tunapopiga katiba mpya, na ukumbuka 2014 bunge la katiba lilivyoishia, wale walijiita Ukawa wakatoka, mchakato wote ukaishia pale. Toka 2014 tukashiriki uchaguzi mkuu 15, tukashiriki 20, tumeshiriki 25 kwa katiba ile ile ya 77. Kumbe pale 14 tungesema bana, haya tuliyoyapata twende kwanza tuyakubali. Lakini sasa tulichofanya kosa, wao wakawa wanataka yote wanaotaka wao wayapate, lakini yalikuwa mengi wanayotaka yalikuwa yameshapatikana. Ilikuwa kwamba kusema bana, twende tumeshapata haya, tuendelee mbele, tupambanie haya na haya na haya yaweze kupatikana. Ungekuta tuko mbali sana. Inawezekana ingefika sasa hivi ungekuta yale yote walikuwa wanayataka yangekuwa yameshapatikana. Sababu wenzetu CCM wanakaa wanafurahia unavyopiga danadana, siku zinakwenda, mwishowe 2030 tutatumia katiba hii ya 77. Ndiko ambako napaona tunakwenda. Lakini ningesema bwana,
Kwa nini unapaona panakwenda wakati tayari Jaji Chande ameshatoa mapendekezo na rais kasema anayafanyia kazi?
Jaji Chande alitoa mapendekezo mazuri kwamba angalau 28 katiba ipatikane. Lakini sasa kama Tanzania, kama taifa, tutakuwa bado hatujawa wamoja, tunavutana vutana. Wakati mwingine chama tawala kinaweza kutumia njia hiyo kusema basi ngoja naona hatujakaa sawa, tuanze kuenda sawa kwanza, alafu ndio tutaanza mchakato wa katiba baada ya kukaa sawa. Siku zinakwenda, tutafika 29 hii hapa, tutatumia katiba hii ya 77, na inawezekana ikifika 30 tukatumia katiba 77 kwa ajili ya kuvutana. Kwa hiyo unajaribu kuangalia kuona inawezekana hao wenzetu kuna wakati mwingine kuna vitu wanasababisha kuturudisha nyuma. Na lazima sisi kama chama, kwa kikao chetu cha kamati kuu tulijadiliana kuona kwamba ipo haja kubwa sana ya kwenda kwa wananchi na kuwaelezea kwamba tunavyokwenda kama taifa Ndugu zetu wananchi wenzetu mnalionaje? Hawa wenzetu mnaonaje? Na wale kule mnaonaje? Na sisi kutoa maelezo ya kina kwa Watanzania wenzetu ili nao waweze kuelewa vizuri nini tunakwenda, wapi wazuri kwetu, lakini wapi wana changamoto kwetu. Kwa sababu shida kubwa tulionayo kwa taifa, lakini ukiangalia hata duniani, watu kwa sasa kutokana na mitandao ya kijamii hawachuji taarifa. Ukiweza kukamata maindi yake, chochote utakachoongea yeye anakikubali tu. Sasa hivi watu hawachuji, akiona mtandaoni mtu kaposti hivi, kwa sababu huyu mtu influencer labda anampenda, anakibeba. Ule uwezo tena wa kuchuja kwamba bwana hiki ikaongea hapana, japokuwa nakukubali lakini kwenye hili hapana. Hiyo uwezo kwa kweli ukiangalia unapungua siku kwa siku kwa spidi kubwa sana. Watu sasa baadaye wametoa chujio, wameweka sponge kwamba kila unachokiweka mtu ananyonya. Kwa wewe uwezo wako wa kushawishi, ukisha wakamata wewe ukiwaambia chochote tu watu wanatekeleza. Na ndio madhara yake yamekuja mpaka yaliyotokea tarehe 29.
Nini hasa ambacho mngekipenda kwenye katiba ambacho mlikuwa mnatembea nacho kama ni moja ya ajenda zenu katika kampeni? Ulitamani mabadiliko gani kwenye katiba hii ya sasa hivi?
Kikubwa hasa katiba hii ya 77 ni ya muda mrefu sana. Dunia mabadiliko na taifa mabadiliko yameshakuwa mengi. Kuna hali ya sasa ya kiteknolojia na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni uwazi na hakuna Mtanzania yoyote ambaye anasema katiba hii ya 77 bado inatosha. Mabadiliko yameshakuwa mengi sana, ni lazima na tuna wajibu wa kuweza kupata katiba mpya inayoendana na mazingira na hali ya sasa. Kwa hiyo ukichambua katiba kuna mambo mengi sana ambayo bado naona yameshapitwa na wakati sana sana. Na ndio maana unakuta kila mwananchi, kila kiongozi anasema upatikanaji wa katiba mpya ni jambo la muhimu. Sasa lazima kama taifa tushikane ili kuhakikisha tunaipata katiba mpya mapema kabla ya uchaguzi mkuu wa 2030, kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2029.
Mambo gani ambayo unaona dhani wewe yamepitwa na wakati ambayo ungetamani sana yafanyiwe marekebisho?
Kwa mfano hata muundo wa bunge ni jambo la wazi kabisa. Tunaona sasa hivi hakuna hata kambi rasmi ya upinzani bungeni kutokana na ule muundo. Lakini hata taasisi hizi, kuna kwa mfano ukienda kwenye sheria ya mgawanyo labda hata wa ruzuku kwenye vyama vya siasa, kuna vyama ambavyo vinapata labda kutokana na ubunge, lakini kuna vyama ambavyo havipati kabisa. Yaani kwamba unakwenda kucheza mpira, mwenzako kavaa viatu na uwanja ni wa mawe na wewe uko pekupeku. Ni wazi kabisa hiyo mechi kwako wewe ambayo iko pekupeku ni ngumu sana. Mwenzako ana viatu vizuri vya kuchezea mpira, uwanja ni wa mawe, wewe uko peku. Ni wazi kwamba lazima atakushughulikia. Kwa hiyo lazima tunahitaji kuna mambo yawe na usawa. Tunaendeshaje vipi siasa zetu? Lakini pia katiba sio ya kisiasa, katiba ni ya Watanzania. Kuna mambo mbalimbali ya kijamii pia. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuweza kupata katiba mpya ambayo ni shirikishi maoni ya Watanzania. Inawezekana mimi nikawa na maoni yangu, lazima nikubali kwamba nayo yatoa, kama wenzangu hawakubaliani nayo, niweze kukubali yale yaliyotoka kwa wenzangu pia. Nisitake yale yote ninayotaka mimi yawepo. Kwa lazima nikubali kuna ambayo yataingia, kuna ambayo hayataingia, na mwingine na hivyo wakubali hivyo, ili sasa kwa pamoja tukaijenge taifa letu, kwa sababu katiba ndio msingi pia uendeshaji hata wa nchi yetu.
Umesema hamna mgawanyo mzuri au hakuna uwiano mzuri pale bungeni. Labda hii katiba unadhani ikibadilishwa ndio italeta uwiano gani sasa ambao unadhani kwenye katiba ukiingizwa basi huo mgawanyo utakuwepo?
Kwanza ikiwa kwamba kuna utaratibu wa kuweza kufanikisha kupata kambi rasmi ya upinzani bungeni ni jambo la msingi na ni nzuri sana. Sababu kama sasa hivi unaona bunge zima
Kambi rasmi ipi sasa, kwamba watu wapewe tu madaraka au
sasa ni maoni ya wadau mbalimbali ikiwemo labda na mimi. Jinsi ya kuweza kupata uwakilishi bungeni wa vyama vya upinzani au vyama ambavyo havijashika dola. Sababu tukitumia sana vyama vya upinzani ndio inaleta ile hali ya kwamba kila jambo linalofanya chama kilichoshika dola tunakuwa tunapinga. Kwa vyama vingine jinsi ya kupata nafasi bungeni ili kuweza kuunda kambi rasmi ya upinzani kule bungeni, ili sasa, kwa sababu kupitia kujenga hoja, kukosoana kwa hoja ndio tunapata maendeleo. Sasa kija wizara fulani ya chama tawala wakitoa hoja yao hivi, kambi ipo nayo ikatoa tofauti, nao ni binadamu, wanatafakari, wanafikiria, nao hili wazo la wenzetu Japo si chama tawala, lakini ni wazo zuri. Kwa hiyo wazo zuri wakilitekeleza, tunakwenda kupata maendeleo, mafanikio kama taifa.
Kwa hiyo unatamani kwamba hii kambi ipatikane, kwamba watu mpewe tu kama sadaka zile nafasi, kwa sababu kama watu naona nyinyi tayari mlishagombea urais na mliwapitisha wagombea wenu, kwa iweje sasa hamjatumia nafasi hiyo kuwapeleka watu bungeni na mkatoa hoja zenu?
Kwenda bungeni kuna mambo mengi, si lazima ushinde. Lakini sasa leo wameshinda labda wa sasa hivi madarakani wa CCM. Inawezekana kesho sawa tukawa tumechukua majimbo labda 90% ya majimbo yote Tanzania. Umeona? Sasa tunapokuwa kwenye bunge hakuna upinzani ndani ya bunge, kwamba wote labda watakuwa wanatetea maslahi pia ya taasisi yao, nayo inakuwa ni moja ya changamoto. Lakini pia inaweza kutumika njia kwamba hivi vyama vimesajiliwa, vina usajili kamili, usajili wa kudumu kwa msajili wa vyama vya siasa, vinashiriki chaguzi. Sasa basi hivi vyama labda kila chama kilicho qualify apate uwakilishi bungeni.
Kwa namna gani kipate? Bila kugombea, bila kupitisha mgombea?
Sasa inaweza ikaangaliwa njia nyingi. Inaweza ikawa pia bila kupitisha, bila kuwa na mgombea, kwamba bwana wewe ukiwa Wakateuliwa, kwamba ikawa bwana asilimia fulani ama asilimia fulani ya kura ulizozipata ukawa umeweza kupata wabunge, ama asilimia fulani ya wagombea ulioweka ukaweza kupata ubunge, ama asilimia fulani ya kura zako za urais ukaweza kupata wabunge.
Yaani wakateuliwa tu.
Sasa asilimia zile ziweze kuwa ni asilimia rafiki za kuweza kufungua mlango wa watu kwenda kuingia.
Sasa huoni kama pengine ikiwekewa hatua hiyo kutakuwa kuna utitiri sasa wa vyama vingi ambavyo vitakuwa na kigezo kwamba watakuwa na njia kwamba tunataka tuwe na sisi tugombee, kwa sababu wanajua kuna nafasi za bure zinatolewa hapo?
Utitiri wa vyama inategemea. Unaweza kuweka kwamba masharti pia lazima uwe umeshiriki chaguzi kuu 3, 4, 5. Kwa hiyo ina maana ili uqualify ile nafasi lazima utakuwa umeendesha hicho chama kwa miaka 20. Kama una uwezo wa kuweza kukiendesha chama kwa miaka 20, nawe utakuwa umekijenga pia chama. Na pia hiyo tunaichukulia ili kutengeneza mazingira ambayo yataweza kusaidia kuwa na kambi ya upinzani kule bungeni. Tofauti na mazingira ambayo yako sasa, ambayo yamesababisha sasa kambi rasmi ya upinzani bungeni kukosekana.
Wewe unadhani sababu gani imepelekea kukosekana kambi ya upinzani iwapo tayari msajili wa vyama vya siasa alitoa nafasi kwa kila chama kwenda kushiriki, kuna wengine walijitoa? Unadhani nini sasa hapo, nani analaumiwa hapo labda?
Inawezekana mbinu njema walizotumia chama tawala CCM kuweza kushinda majimbo mengi zaidi, lakini pia wao wenyewe sasa, wao inawezekana kwenye vikao vya chama hiyo ni mashindano.
Mbinu gani?
Kwa hiyo kila mtu
Wewe umekosaje kuwa na mbinu yenye na wewe chanya za kwenda kufanya kushinda?
inawezekana inawezekana ni kuzidiana mbinu.
Wamekuzidi wapi?
Inazidiana mbinu kwamba bwana sisi tulivyojipanga, kwa sababu wakati mwingine mbinu za mchezo huwezi kuziweka hadharani, kwamba pale tunataka tukashinde, tunashindaje?
Wamekuzidi vipi labda?
Tufanye hivi na hivi. Wengine huko wanajipanga tufanye hivi na hivi. Mwingine anaona bwana pale sina mbinu mimi bwana, ninachofanya nini sasa hivi, mimi nasusa, sishiriki uchaguzi. Sababu mtu ameshaiona picha kwamba bwana pale mbele siwezi kushinda, nitapigwa. Sasa kuliko niingie nipigwe, bora labda nisusie, nitafute sababu ya kususa kwa sababu sijajipanga, au kwa sababu intelligence yangu nilivyochunguza hawa jamaa labda wamejipanga hivi, sitaweza kuwashinda. Kwa hiyo inawezekana ni moja ya sababu, lakini pia mwitikio pia wa wananchi inaweza ikawa ni moja ya sababu. Kukosa uwezo wa kutembea sana kwa wananchi ambao sasa kwa sasa ndio tumeanza kuifanya na sisi, inaweza pia ikawa ni sababu nyingine pia. Kwa hiyo zipo viashiria na sababu nyingi ambazo zimefanya kwamba labda chama tawala vikapata viti vingi bungeni tofauti na sisi wengine ambao hatukuweza kufanikiwa kupata hata mbunge mmoja.
Lakini tukiona pia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa usafiri kwa wagombea wote wa nafasi ya urais. Pengine hii mlishoje kutumia fursa hiyo, maana mliweza kufika maeneo mengi ambayo mwanzo mlikuwa hamwezi kuyafikiwa.
Kwa kweli ni jambo la kupongeza na ni kilio chetu, na lile ni chanzo chake ni kikao cha Baraza la Vyama vya Siasa kilichofanyika Morogoro. Ndio tulijadili lile, tukasema hapana, tuiombe serikali ifanye hivi ili wagombea waweze kwenda kunadi sera zao kila sehemu, wasikwame. Unaelewa? Kwa hiyo tukashukuru kwa angalau kwa hilo lilianza, lakini tunazo changamoto kwamba unaweza kuweka wagombea, nchi hii ni kubwa, kuweza kuizunguka ni changamoto, lakini pia kuweza kuweka mawakala nao ni changamoto kubwa sana. Sasa kama unakuwa unawapiga kura, umesha nadi sera zako, umezipenda, sasa huna wakala wa kuweza kusimamia kura zako, nao ni changamoto nyingine kubwa. Na kuweza kuweka mawakala nchi nzima Si jambo ndogo. Sasa mwingine anaweza kwambia basi hata nauli ya kutoka nyumbani kwenda pale, gharama mbalimbali, au hata maji ya kunywa. Sasa kwa nchi nzima vituo zaidi ya 90,000 kwa kweli si jambo dogo ambalo inabidi lazima uwe umejipanga sana kuweza kulitekeleza. Tofauti na mara zote tunaangalia na tunaona kwamba mpaka leo au mpaka uchaguzi wa 25 chama ambacho kilikuwa kinaweza kufanikiwa kuweka mawakala vituo vyote ilikuwa ni CCM tu. Vyama vingine vyote vilivyowahi kuwa bungeni, vilivyoshika nafasi gani, hakuna vyama ambavyo vimeweza kuweka mawakala vituo vyote toka tuanze mfumo huu wa vyama vingi. Kwa hiyo unaweza kuona ni changamoto kubwa. Pamoja na vyama vinapata ruzuku lakini vimeshindwa. Na sio tu kuweka mawakala, hata kuweka wagombea majimbo yote au kata zote bado mpaka leo kwa vyama vyote ambavyo tofauti na CCM hakuna chama ambacho kimeweza kufanikisha hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona siasa, uchaguzi ni gharama kubwa. Inatakiwa lazima uwe na mtandao, uwe na mtandao kweli kweli ili kuweza kweli kufanikisha. Sasa sisi hatujapata ruzuku. Hebu fikiria waliopata ruzuku bado hawajaweza. Unaweza kuona jinsi ambavyo mzigo ulivyo, unaweza kuona ni kwa jinsi gani tunatakiwa tupambane kweli kweli ili kuweza kweli kutimiza lengo la chama cha siasa ambalo ni kwenda kushika dola.
Okay. Na katika kikao mlichokaa Morogoro mlipitisha hiyo kama ambavyo wamesema kwamba kila ambaye atateuliwa kuwa rais, mgombea urais lazima apewe kidogo mafuta na gari lifikishwe kwa hilo. Mlikuwa hamkuliona pengine la kwa namna gani sasa mnaweza mkasaidiwa kuwafikia wale mawakala, au kwa nini nyinyi hamjatumia mbinu ambazo walikuwa wanafanya wenzenu ambazo wakashinda?
Tuliomba tena sio gari moja, angalau kila chama, sio kila mgombea, kila chama kiweze kupata magari mawili ili pia na upande wa Zanzibar nako kusaidia katika shughuli mbalimbali za kampeni. Lakini hata hayo yote yalikuwa ni moja kwamba tupate na hela ya kuweza kunani mawakala, kuweza kulipia mawakala wetu na mambo mbalimbali. Sasa naona ile ambalo liliweza kufanikiwa ni moja tu la kupata gari, tena gari lenyewe moja tu kwa mgombea mmoja wa urais. Lakini tunashukuru kwamba ilitusaidia, japo si kwamba isingetokea watu wasingefanya kampeni, maana watu walikuwa wameshajiandaa. Na unajua unapopeleka ombi unajua linaweza likakubaliwa au likakataliwa. Lakini tulipeleka moja ili likakubaliwa, mengine yakakosekana. Lakini kwa kweli alitusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuzunguka maeneo mengi ya nchi yetu, kutuongezea usafiri, na maana ilitusaidia pia hata timu yetu ya kampeni kama sisi kama chama cha SAU kuweza kuiongeza zaidi. Sababu tulikuwa tumepanga tuwe na gari 4, tukapata moja, maana kwa msafara wetu tulikuwa na gari 5. Kwa hiyo hii kwa kiasi kubwa siwezi kusema kwamba haikutusaidia, ilitusaidia sana, na kwa kweli ilituheshimisha sana kokote tulikopita nchini, kwa kweli ilituheshimisha sana.
Na mlikuwa mnapokeaje labda katika namna ambapo tunaona usawa alivyokuwa akifika pengine mgombea urais wa CCM ambaye ndio sasa hivi ni rais wa Tanzania na mgombea urais wa Sauti, labda namna vile serikali yenyewe labda tume ya uchaguzi yenyewe inavyohudumia ilikuwaje? Kulikuwa kuna uwiano au ulikuwa kidogo tofauti?
Kwa kweli
Heshima alikuwa anapewa wa CCM ndio hiyo alikuwa anapewa Sauti, au alikuwa anapewa wa chama kingine ndio anapewa na chama kingine?
Kwa kweli na nilivyokuwa naiona kwa kupitia mimi, sijui wenzangu wagombea wengine, lakini kwa kupitia mimi nilikuwa naona heshima ambayo nilikuwa napewa kama mgombea, ulinzi ambao nilikuwa napewa kama mgombea, kwa kweli ulikuwa ni mzuri kabisa. Ushirikiano ulikuwa mzuri na vyombo mbalimbali vya usalama, jeshi letu la polisi, hata escort barabarani na mambo kama hayo. Kwa kweli hatukupata changamoto yoyote ya kiusalama, ya kiulinzi, japo kuna changamoto mbalimbali wakati mwingine za uelewa. Kwa mfano nilivyokuwa mkoa wa Kilimanjaro, jimbo la Vunjo, ilitokea changamoto mwingiliano wa mkutano wa mgombea urais na wa mbunge. Ikawa tafsiri ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo lile alikuwa kidogo naye hakuweza kuielewa tafsiri ya ratiba ya kampeni ya mgombea urais, kwa sababu mgombea urais anavyokuwa katika eneo fulani, basi kampeni za mbunge na za diwani kwenye ile eneo linakufa. Sasa ratiba imekuja, mgombea atakuwa katika kampeni wilaya fulani na eneo fulani. Sasa unakwenda pale kwenye mkutano unakuta pia mgombea ubunge yuko pale. Sasa yule msimamizi wa uchaguzi naye hakuweza kutafsiri ile ratiba vizuri. Kwa hiyo ni moja ya changamoto hizo zinazokutana na, najua ni kama binadamu, sio wote waelewa. Kuna wengine ndio hivi, ukimwambia kushoto anakuambia kulia.
Ukienda tume ya uchaguzi huku juu iko vizuri sana, lakini huku chini unakutana na changamoto ambavyo ni kibinadamu unaweza kusema ni vya kawaida, kwa sababu hata darasani yupo wa kwanza na yupo wa mwisho, yupo slow learner, yupo ambaye akifundishwa anaelewa. Kwa hiyo kuna kutokana na huo utofauti, kwa wakati mwingine busara na hekima inakutuma uweze vingine kumwachia Mungu na kusamehe.
Okay. Ni mara yako ya ngapi kuwania nafasi ya rais katika tangu mfumo wa vyama vingi uanze?
Tangu mfumo wa vyama vingi uanze, hii ni mara yangu ya kwanza kugombea nafasi hii kubwa ya urais. Lakini ni mara yangu ya nne kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, kwa sababu mwaka 2005 niligombea jimbo la Kibiti kupitia chama hichi cha Sauti ya Umma. Na mwaka 2010 niligombea jimbo la Kibaha mjini. Vivyo hivyo mwaka 2020 niligombea jimbo hilo la Kibaha mjini, na 25 ndo nikagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi ni moja ya waasisi wa chama hichi cha Sauti ya Umma kabla ya kutoka Chadema, ambako huko nilikuwa toka nikiwa kijana mdogo kabisa, na kuanzia 2005 ndio tukakiasisi chama cha Sauti ya Umma. Basi tunaendelea na kujenga taasisi yetu na kupambana kuhakikisha tunafikia azma yetu ya kushika dola.
Nini labda kilikutoa kule Chadema kipindi hicho?
Yako mengi. Yako mengi, lakini pia tukaona sasa kuna fursa, kwa sababu kipindi kile marehemu baba yangu naye alikuwa ni mwanasiasa. Naye pia aliwahi kugombea urais mwaka 2005 pia. Sasa moja ya sababu iliyosababisha wakati ule viongozi wanachama mbalimbali wa Chadema kumeguka na kuja kuanzisha taasisi ya SAU pia ilikuwa ni ukandamizaji. Kwa sababu baba yangu alikuwa anagombea nafasi ya naibu katibu mkuu wa Chadema kule katika ukumbi wa PTA.
Alikuwa kitu mzee nani?
Paul Kiara. Paul Kiara, ambaye kwa sasa ni marehemu toka mwaka 2017. Sasa akashinda kura, lakini ikaonekana kumbe kulikuwa kuna mpango umetengenezwa kwamba fulani ndio ashike hiyo nafasi. Uchaguzi ukarudiwa, akafanikiwa kushinda tena, lakini bado kukawa kuna hujuma. Sasa ile swala kwa kweli wengi hawakulifurahia, kwamba kama huyu kashinda, kwa nini apewi nafasi yake? Kwa hiyo kukosekana kwa hiyo hali kwa kweli ilimkera yeye pamoja na viongozi wengine walio kwenye chama, lakini pia na sisi ambao tulikuwa na chama na vijana wadogo tukaona hapana, tunahitaji sana swala la haki. Demokrasia ni jambo muhimu sana. Haiwezekani mtu ashinde alafu kuwe kuna figisu figisu za kuweza kubadilisha kwamba matokeo yao hii au vile. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe kuna vyama vikija huku kwa wananchi vinavyolalamika, lakini vinashindwa kutekeleza mambo kama hayo ndani ya taasisi zao. Kwa hiyo tukaona hapana, tunahitaji malengo yetu, tunataka haki, demokrasia. Sasa kama hapa demokrasia haipo, si sehemu sahihi ya kuwepo, lakini pia si sehemu sahihi ya kuweza kupambana kwenda kushika dola, kwa sababu hii mazingira yameshaonyesha kwamba hapa hakuna watu makini, hapa hakuna watu wenye nia njema na taifa. Sasa kama mnapangana kwamba huyu aende huyu aende, ina maana ni wazi kwamba hata mkishika dola hamna jipya au jema ambao mnaweza mkalifanya.
Maana kuna propaganda ambazo zinaendelea na bado zipo kwamba vyama kama hivi, kwamba watu hao mnavyoanzisha vyama vidogo vidogo kama hivi vinawekwa kama ni CCMB, kwamba inapotokea uchaguzi kama hivi mnawekwa kama chambo tu. Labda hilo lina ukweli gani? Na wewe tayari ulikuwa kama mgombea wa urais na watu walisema hivyo.
Sisi tunaamini, na ndio maana mwanzo nikasema kuita vyama pinzani inaleta kidogo kwamba lazima nipinge. Lakini sisi tunaamini kwamba tunaweza kuishauri serikali, tunaweza kuikosoa, lakini pale ambapo imefanya vizuri pia tuna uwezo wa kuipongeza. Kwa sababu mwisho wa siku maendeleo sio ya chama, maendeleo ni ya Watanzania. Kwa hiyo wengine wanaiona kwamba unavyokosoa au unavyosifia basi wewe ni CCM. Lakini huwezi kuniambia kwamba chama tawala CCM eti hakuna hakijafanya jambo zuri.
Kila kitu unachofanya ni bovu, si kweli. Na hata juzi mimi nirudi jana asubuhi kutoka Mwanza, tulikwenda kukagua miradi ya kimkakati. Kwa hiyo tulipita pale daraja la Kigongo Busisi.
Mlienda kama chama au?
Kwa malengo ya kwamba tuweze kuona kwa macho yetu, tuweze kushauri, tuweze kukosoa, lakini pia tuweze kupongeza pale ambapo imefanyika vizuri. Kwa mfano tulipita Kigongo Busisi pale tukakuta daraja limekamilika, lakini tukakutana na watu wa TANROADS, tukaulizana mambo mbalimbali na engineer na ni mkandarasi bado yuko pale, yuko kwenye kipindi hicho wanaita cha DLP cha mwaka mmoja kuangalia kama inatokea dosari yoyote kwenye daraja. Lakini tukaona magari pale yanapita spidi ni kubwa sana. Tukaona hakuna kamera za ulinzi, lakini pia wale mabwana wa TANROADS nao walituelezea mipango yao. Lakini pia kuna mpango wa kujenga kituo cha polisi pale, kuna eneo jeshi nalo wana eneo pale, lakini wakasema pia wako kwenye mpango kweli ambao sisi tuwashauri, kwa nini hamna kamera za ulinzi, lakini pia kamera za kuweza kulimit hizi spidi. Watu wanapita na spidi pale, kuna watu walipita na spidi 100 na anavuka ile daraja, na sisi tulikuwa tumesimama mbele. Akasema kwamba muone kuna haja ya kuweka udhibiti mapema kabla ya kutokea majanga, maafa, kwa sababu ni mradi ambao umegharamiwa na pesa zetu wa Tanzania bila mkopo wowote. Watuambia engineer zaidi ya bilioni 700 kutengeneza ile daraja. Sasa ni wazi kwamba lazima tulitunze ili vizazi na vizazi virithi hii kitu. Kwa kweli walikubali na wakalituelewa na wakasema huko mpango huo wa kufunga kamera katika daraja lile, lakini pia hiyo challenge, changamoto ya magari kupita kwa spidi kubwa na ikawa ni shida. Lakini pia walikuwa na changamoto, wananchi wanasema tulikuwa tunapata kivuko hela, lakini hatuna hela sasa hivi. Kwa kuangalia kwamba ni kweli unapofanya kitu kizuri kuna upande utafanikiwa, kuna upande unaangalia sasa likubwa na bora ni lipi. Pale kivuko alikuwa anatumia muda mrefu sana kuvuka, lakini sasa hivi dakika kama 4 umeshavuka, umehamia upande mwingine wa wilaya nyingine, kati upande ni wilaya ya Misungwi na Sengerema. Sasa umeona kwamba wanavuka kwa wepesi, lakini wanatumia muda mfupi. Lakini pia kivuko walikuwa wanatumia gharama, sasa pale wanavuka bure. Basi kwa shauri pia ni wakati wa kuweza kuangalia pia hata hapa Dar es Salaam daraja ya Kigamboni ifikie hatua basi wananchi nao waweze kuvuka bure hapa, kama ambavyo kule Kigongo Busisi wanavuka pale bure. Na ni daraja kubwa, kilomita 3, na ni daraja la kwanza East Africa na nafikiri la 4 kwa Afrika. Kwa hiyo ni mradi mkubwa wa kimkakati. Na hata jana tulitembelea ni juzi hiyo, baada ya hapo tukatembelea mradi mwingine wa maji pale Tabora Sikonge, tukaona mradi ule nao wa kimkakati, na tukaona kwamba unajua dira yetu ya maendeleo 2050
50
2050 imetuelekeza kuweza kutengeneza gridi ya maji ya taifa. Sasa tunaona kwamba maji yakitoka ziwa Victoria kule yanafika Tabora, Singida, Dodoma. Alafu huku Mwanga kuna mradi mwingine wa kutoa maji Mwanga, Kilimanjaro, Manyara. Kwa hiyo unaweza kuona ule mpango wa dira yetu ya 2050 kama unaanza kutekelezeka, kwa sababu maji yakifika Dodoma na haya ya huku Mwanga yamefika Manyara, pale connect ni rahisi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba inawezekana kesho mtu wa Mwanza akanywa maji yaliyotoka Kilimanjaro Mwanga. Kwa hiyo na upande mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna miradi mingi ya kimaendeleo na tumeanza na tumekubaliana kwamba tuwe tunaendelea kutembelea miradi mbalimbali ya kimkakati, miradi mbalimbali ya maendeleo, tuone kwenye kushauri tushauri, kwenye kupongeza tupongeze, lakini kwenye kukosoa. Sasa sisi kama sisi ni Watanzania wazalendo, tunaongea na tunabaki hapa hapa Tanzania, hatuongei tukakimbilia nchi yoyote ya jirani au ya kokote, tunaongea tunabaki hapa hapa. Na nashukuru hata jana nimesikiliza katika hotuba ya Mheshimiwa Rais akiwa na msii Rais wa Kenya kwamba bwana, hawa vijana sasa, kwa sababu kuna mmomonyoko, ni wazi kweli. Moja ya jambo ambalo hata kwenye kampeni yetu kwa tunalisisitiza, kuna mmomonyoko mkubwa sana maadili. Mtu anaweza akatukana, akaongea maneno machafu bila kuangalia hata anayemtukana ni kama babu yake. Yaani tunaweza kumtukana babu yako kweli, maneno fulani wewe kama Mtanzania unaweza kusema kwa babu yako. Kwa kuna haja Ya kweli kucharaza viboko ambao wanakuwa maadili hamna, charaza viboko. Na hata Mheshimiwa Rais akamwomba Ruto, na wewe akija kwako huko wewe shughulika nao pia, ili sasa tujenge.
Kwa hiyo unaunga mkono hizo?
100%. Mimi naunga mkono 100%, na tulisema wazi kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili.
Kwa hiyo kucharaza viboko ndo nadhani mwafaka au?
Sasa kucharaza viboko yani ni kwamba kuwaadhibu, kuwanyoosha. Si lazima ushike fimbo uchape, lakini kuwaadhibu na kuwanyoosha ili sasa vijana waone kwamba jamani, huyu ni baba yenu, huyu ni baba yenu, huyu ni kiongozi mkuu wa sehemu fulani ya taifa, alishashika nafasi hizi nafasi hizi, ameshalisaidia taifa hili kwa hatua moja mbili. Heshima ni jambo la muhimu. Hata kama ikitokea anakosea, hata kama anakosea, kuna jinsi ya kuweza kumshauri, kumwambia kama mtu mzima. Hiyo ndio hulka yetu na ndio mila zetu na desturi zetu sisi wa Tanzania na ambazo tunafanana kwa East Africa. Kwa hiyo ni jambo la msingi, mimi naliunga mkono kwa kweli. Lazima watu washughulikiwe, wale ambao wanakuwa hawana maadili kufuatana na mila na desturi zetu sisi kama Watanzania. Hata mimi nikiwa na makosa nakiri kabisa na nakubali kushughulikiwa. Lakini kwa mimi naweza na uhakika haiwezekani, kwa sababu mimi nimelelewa vyema. Nimelelewa vyema na najua maadili na mila zetu.
Sasa wakati huo, wakati mna kipindi kile cha kampeni ulivyokuwa unatembea maeneo mengi mengi, na umesema ni mmoja ya sera yako pia ilikuwa ni kuangalia mmomonyoko wa maadili unavyoathiri jamii. Mlitumia nafasi gani pengine kuwahasa vijana kuachana na miemko na namna hiyo nyingine? Mwisho wa siku sasa tumejikuta tumefika katika hatua mbaya sana ambayo tupo sasa.
Unajua tulikuwa tunazungumza na tukawa tunasihi vijana kuweza kutumia teknolojia kama chanzo cha mafanikio kimaisha, kijana mmoja mmoja, lakini taifa. Vichwa vyao waumize zaidi kuona ni kwa jinsi gani naweza nikafanya jambo hili kusogea, nikijiletea maendeleo mimi nitaletea maendeleo familia yangu, lakini taifa langu. Sasa tukiwa tunatumia mitandao kwa ajili ya kuingia Instagram, kusoma moja mbili, kurushiana WhatsApp, kusoma hivi, pia tunakuwa hatutumii vizuri mitandao. Ni lazima wenzetu wawezekani wakawa wao wanatutengenezea kila kitu tu, wanatuletea sisi, kazi yetu kutumia tu. Tubuni na sisi kama vijana, kama Watanzania, tubuni kwamba hivi mtandao hapa kuna fursa, kwa sababu kwenye shida ndio kwenye fursa, kwamba kama taifa tuna shida hii, hivi kupitia mimi mtandao siwezi kutengeneza kitu hichi ambacho kitaleta manufaa, kitasaidia taifa langu na jamii yangu, kitanipa na mimi ajira na uwezo mbalimbali. Sasa tulikuwa tunasisitiza sana kwamba tutumie teknolojia tusaidie. Sasa hivi unaweza ukakaa hapa ukatengeneza billions of money, ni kwamba tu kutokana na kitu umekiwaza ukapambana ukakitengeneza vizuri, kikishanyooka wewe yani wala utembei huko hapa hapa pa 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 chap, malipo yanaingia nayo online, unayapokea hapa, yani uendi benki, yani umekaa tu hapa hapa, wewe ni unacheza tu na kompyuta zako na ni system zako unacheza nazo, hela inaingia ukiwa umekaa. Ndiko dunia
Umeshawapa pengine hizo fursa au vijana?
sana. Tumeongea mbalimbali na tuna mpango kama chama wa kufanya ziara baada ya ujenzi katika wilaya mbalimbali kichama. Tuna mpango pia wa kwenda physical, kuwa na mikutano ya ndani, kuwa na mikutano ya ndani na viongozi wetu wa chama, kuwa na mikutano ya ndani na vijana, kuwa na mikutano ya ndani na kina mama, kuzungumza, kuwajengea uwezo na uelewa kwamba jamani, kuna haya na haya na haya, kuna haya, muweke machujio, unavyosoma tafakari, hivi hichi huyu aliandika hiki ni hivi ni hivi, kwa sababu unajua mtu anaweza akazusha kitu, nikakuzushia kitu wewe Josephine ambacho najua kwamba kwa vyote hili jambo kwa hekima na busara yako hutolijibu, na mimi nakupakazia nikijua kwamba huyu hatojibu, asipojibu jamii itajua kumbe ni ukweli. Umeona? Sasa ndio michezo unaiona wakati mwingine inachezeka. Kwa hiyo lazima tuweze kuzungumza, hususan vijana, kwa sababu kupitia mitandao wanaotumia idadi kubwa hapa Tanzania ni vijana. Watumiaji wazuri sana wa mitandao ni vijana. Kwa hiyo ukicheza na mtandao unakamata kundi kubwa sana la Watanzania, unakamata kundi kubwa mno la vijana. Kwa hiyo ina maana kuna haja kubwa sana ya kucheza vizuri na mitandao na kuelimisha vijana jinsi ya kuweza kuitumia kwa manufaa. Lakini hata serikali nayo ina haja kubwa sana ya kuhakikisha inatumia sana mitandao ili kutoa taarifa mbalimbali, ili iwape uwezo pia vijana kuona ukasema hivi, mbona tuliona wiki iliyopita serikali ilisemaga hivi, huyu atakuwa muongo. Kufunga ile mianya ya watu kutengeneza vitu vya kupotosha potosha. Na watu unajua mara nyingi wanapenda sana vitu vya ambavyo sio rasmi, vitu vya udaku udaku na nini. Kwa kuna mazingira unakuta mtu anatengeneza ili watu waangalie zaidi peji yake, basi anatengeneza kitu cha ovyo ovyo ndio unakuta kinapendwa.
Kinapita.
Lakini ukiweka kitu cha msingi unakuta watu hawakifuatilii sana.
Sasa pengine mna uhakika gani kama ni vijana wa Tanzania ndo ambao wanaleta miemko hiyo kwenye mitandao? Kwa sababu tukiangalia sasa hivi ni utandawazi wa Tanzania, wa Kenya, wa Sudani, wa Marekani, wa Uingereza, wote wanaweza kukutana katika meza ya pamoja kupitia mtandao. Leo hii tunaona mnawashutumu sana Watanzania, vijana wa Kitanzania. Pengine mna uhakika gani ambao wanatoka kwenye mitandao ni Watanzania pase?
Sasa tukidili na wa huko nje hatuwezi. Japo unaweza kuona kuna watu ambao
Sababu kuna nchi ambazo tunatumia lugha hiyo ya Kiswahili.
kuna watu ambao walikuwa wanakaa hapa miaka mingi, labda wameolewa, wameoa, wana watoto na nini Tanzania, nakaa nao, najua kama ni wenzetu, tunawapa fursa mbalimbali, lakini baadaye unakuja kuona mbona kama huyu kama ni mmoja kati ya watu ambao wanatupotosha kama taifa. Unajua wenzetu wana mifumo ya muda mrefu sana. Mtu anaweza kaja akapandwa hapa miaka hata 30 nyuma, lakini yuko hapa kwa ajili ya kazi fulani. Kwa hiyo sasa tukitumia vijana wetu kwanza kuelimisha, wekeni machujio kwenye mambo mnayosoma, toeni masponji, msinyonye kila mnachoambiwa, mnanyonya mnanyonya mnanyonya, kwa sababu na pia mpitie na msome vitu rasmi. Shida kubwa ni kwamba ukiweka taarifa ikiwa ndefu, vijana wengi hawasomi. Na kwa sababu gani? Sasa wanatumia mitandao. Ukienda, kuna sehemu tulienda, ilikuwa Mwanza, nikakutana na vijana ilikuwa kama 6 7. Nikawauliza, wewe mara mwisho kusoma vitabu lini? Wewe. Kila mmoja ananiambia, kwa shida vile vya shule mimi sisomi. Mimi nikiingia tu Instagram. Sasa Instagram anaangalia nasoma mistari 4 5 vya mtu fulani, hivyo ndio anapenda. Sasa unaweza kuona kwamba ukiweka taarifa fulani ikiwa ndefu imeeleza kwa kina, watu kumbe ile culture ya kujisomea imeanza kupungua. Vijana sasa hivi hawezi kusema anachukua gazeti anasoma, hata kama online. Sasa magazeti si yapo online. Yeye anataka apate tu cha basi kile kitu bila kukielewa kwa kina kwamba kuna hichi, akipata tu ipo basi. Sasa kuna haja ya kuwasisitiza, lakini pia kama serikali na taasisi zake mbalimbali pia nayo iwachomekee, nayo iwatengenezee viklipu vidogo vidogo wajifunze, alafu kuwavutia pia, hebu someni na kuelezea, jamani someni someni someni. Ukipata kitu kina peji 3 4, mtu asome, anaangalia anataka iwe na mistari mitatu tu papa papa basi. Na ndicho unakuta wengine wanatumia kushawishi. Mtu amejitengeneza amekuwa ni influencer, basi anajua sasa hapa followers wangu ni wengi, akiongea upumbavu wowote watu wanaosikia na kukubali. Hatuchuji kuona kwamba hili jambo hata kama ni zuri ni baya, lakini hapana, kwa maslahi ya taifa hili hapana.
Labda kwa mfano leo hii ndio karata tatu zingekujia na ungekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kinyang'anyiro kile cha uchaguzi, pengine Watanzania wangerejea na wakakupa zile nafasi, na unatamani pengine ungekuja na ajenda gani hasa muhimu ambayo unadhani yangeenda kuondoa haya ambayo tunaona hasa miemko kwa vijana, pamoja kwamba rais na rais wa Kenya wamesema kwamba wao wanaofanya vurugu wachapwe, pengine wewe ungekuja na ajenda gani muhimu ya kuweka sawa hao vijana leo hii, kwa mfano ungekuwa wewe rais sasa?
Yaani kura zangu zingetosha, Mungu wangu ningewanyosha. Nasemaje? Kura zangu Mungu angesaidia zikatosha. Na nasema kabisa ningewanyosha.
Ungewanyoshaje?
Maadili na, yani ningedili na maadili. Mmomonyoko wa maadili ni moja changamoto kubwa sana. Mtu ambaye hana maadili, kila sababu ukimweka ofisini sasa inakuwa ni shida, ukimweka huku, ukienda kwenye kilimo, ukienda hivi. Kwa hiyo lazima, jambo la msingi, ningepambana sana kuhakikisha niwaweke Watanzania kwenye line, niwaweke watumishi wa serikali kwenye mstari. Ningewanyoosha vile inavyotakiwa. Ili nihakikishe sasa tukisha kuwa na maadili sasa tunakwenda kujenga taifa letu. Tukisha kuwa kwamba ni maadili, tukienda nchi yoyote wanasema sasa hawa Watanzania wamekuja, kama ambavyo sifa yetu ilivyo, Toka wazee wetu akina Mzee Nyerere na Karume walivyotutengeneza kwamba ukienda ukihitaja Tanzania, ambia Tanzania ya Nyerere. Na nakwambia ningepambana na naamini Mungu angenisaidia kwa sababu ningekuwa nafanya jambo jema, ningepambana kuhakikisha ninawanyoosha ipasavyo, hususan kundi la vijana. Kwa sababu fikiria mmomonyoko wa maadili huu ndio wanaokuja kuwa na watoto. Atafunza nini mtoto wake ye mwenyewe ameshakuwa wa ovyo? Ina maana anazalisha kizazi cha ovyo. Kwa hiyo lazima kuhakikisha hawa kuwanyoosha, ili sasa nao wawanyooshe watoto wao, ili vizazi vinavyokuja vya Tanzania viwe vizazi vizuri vyenye maadili, na tuweze kulijenga kweli taifa letu, na tuweze pia kuchukuliwa, jamani, njooni na nchi hizi na nchi hizi na nchi hizi, tuikamate Tanzania, tuikamate Afrika, tuikamate Afrika, tuilishe Afrika, tulete maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo jambo la msingi kwa kweli, na naamini Mungu angenisaidia, ningehakikisha na wanyoosha na dili nao perpendicularly.
Unadhani kwamba Rais Samia hawanyooshi bado au bado unaona kama ana upole upole hivi?
Kwa kweli nafikiri ile umama ni mama, kwa sababu jaribu kuangalia hata ile toka tarehe 29 hivi, nikawa siku moja nilikuwa tunatafakari hivi, angekuwepo marehemu Magufuli angeanzisha kweli hata tume hii? Yaani unajua mama ana busara, ana hekima, ana utu, yaani ana ule umama kabisa, yaani anachukulia Watanzania ni kama watoto wake kabisa. Naamini angekuwepo Magufuli hata tume wala tusingeiona. Kwa sababu alisema hapa anapiga piga kelele sasa hivi hapa, sio tumeruhusiwa kufanya mikutano, tumeruhusiwa sio wanasiasa. Lakini Magufuli alisema hamna mikutano, akanyoka hivi. Nani alikoa? Wote kimya na mikutano haikufanyika. Sasa unajua anatumia mama anataka ustaarabu, analinda 4R zake. Sasa anakwenda kutumia mazingira hayo ya umama kuweza labda kuona kwamba tunaweza tukamna, lakini kumbuka ni amiri jeshi mkuu. Na anaweza siku akasema kwenye hili 1 2 3 nyoka hapa. Hakuna anaweza kukohoa wala kubisha. Sasa lazima tutumie fursa hii nzuri kwamba anatulea, anatutunza kama watoto, ni mama yetu, tutumie fursa hii vizuri. Hatujui 2030 rais atakayekuja atakuwa nani. Sasa ikija wakanipata kiara mimi, wanaenda kunyoshwa tu. Hakuna mambo ya kuchekeana chekeana. Mimi ni kwenda kuwanyoosha ipasavyo. Huruma za kimama hizo mimi kwangu hazitakuwepo.
Natamani sana kujua ungewanyooshaje. Yaani unajua hiyo tunatamani sana shauku pia hata wanaokutazama wanatazama.
Tuombe endelea kuniombea Mungu. Kwanza chama changu kinikubalie 2030 nigombee tena. Na wananchi wanipe kura nyingi za kutosha, alafu utaona.
Utanyosha vijana tu au na hata kuna makundi gani ambayo unaona pia yana
Sipendi Of course kundi kubwa hasa na ambalo lenye watu wengi ni vijana. Yaani lazima kuangalia kwa kweli kwenye kila jambo, kuwekeza na kudili sana na vijana. Sababu ndio kundi kubwa, ndio wanaokwenda kujenga na kutengeneza kizazi cha kesho. Kwa hiyo tukilijali na kulitengeneza vyema hili kundi, tunatengeneza taifa Tanzania bora sana ya kesho.
Na kwa mfumo wa Tanzania wenyewe jinsi unavyouona, unadhani pamoja na kwamba wewe umesema unatamani, yani unadhani wangepata Tanzania rais mwenye namna gani, pengine dikteta au pengine mpole sana au namna gani? Kwa jinsi unavyoona mwelekeo tunaoenda nao sasa na hii mbio za vijana.
Nafikiri wangepata rais au wangenipata mimi pia wangefanikiwa, ila wangekubali tu kunyooka kwa kweli, sio siri. Wangekubali kunyooka. Lakini njia hata anayotumia mama ni njia nzuri ya hekima ya umama, ni njia bora na nzuri sana ya kiungwana. Lakini sasa tusitumie sisi kama Watanzania, tusitumie hekima zake, busara zake, 4R zake kuona kama vile kumsumbua zaidi au vipi. Kwa sababu wengine ndio wanapenda siasa, unakuta mtu huyu tumsumbue, tumsumbue ili nini? Asitekeleze yale ambayo ameyapanga na kuyaahidi kwa wananchi.
Ameyapanga.
Ili inapofika 2030 tuweze kusema kwamba bwana, hichi chama walioahidi hivi na hivi wametekeleza. Kumbe sisi tunaofanya hivi ni kwamba tu yani ufocus kwenye haya kwenye haya kwenye haya, siku nazo zinakwenda, utashindwa kutekeleza hili na haya mambo mengine. Kama sasa hivi unaona polisi hiyo nini, ni gharama kubwa, wanatumia gharama kubwa, hela nyingi sasa zinapotea ambazo zingeweza kuleta maendeleo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni changamoto na lazima ifikie hatua kama Watanzania tuwe kitu kimoja. Jamani, tunavyochelewa hapa hakichelewi chama, tunachelewa kama taifa, tunachelewa kama Watanzania. Inatakiwa tukimbie, tuletee maendeleo taifa letu, tufungue fursa nyingi za ajira, tutumie rasilimali vyema ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kutengeneza fursa mbalimbali. Sasa tunapokuwa tunapoteza muda kujadili haya, kujadili haya, kujadili haya, nayo ni shida na yanakuwa yana gharama zake pia. Wakati watu wana uhitaji mkubwa sana wa huduma mbalimbali.
Na sehemu nilipita na kunywa maji kiangalia kama chai ya maziwa. Kwa hiyo ina maana kwamba na vyanzo vya maji tunavyo, tunahitaji maji yasambazwe. Sasa miradi kama hiyo nayo pia ni miradi inahitaji fedha. Na dunia sasa hizi ilivyo, unajua lazima fedha utegemee zaidi sasa ya kwako. Ile ya wahisani tena zimeshakata, mikopo hivi na hivi nayo ni changamoto. Kwa hiyo tukiwa tumetulia kama taifa, tunatengeneza uchumi wetu, tunalipa kodi zetu vizuri, tunaijenga taifa letu wenyewe na mambo yanakwenda, kwa sababu uwezo tunia tunayo na uwezo ukiangalia tunao, ni kushirikiana kwa pamoja tu.
Pengine mtiania Bwana Kyara, Mheshimiwa Kyara, hiyo unavyosema utawanyoosha na amani kuingia tena katika kinyang'anyiro, huoni kwamba utawatisha sasa vijana wa kusema yule sio kwetu?
Amna, kwa sababu wengine vijana wengine ukiongea nao wanaelewa sasa, kweli kuna mmomonyoko wa maadili kweli, ambao sasa inahitaji lazima tusiruhusu hali ikawa mbaya sana. Baadaye tutakosa kizazi, idadi ya watu itapungua, ambao mimi naamini kwamba inatakiwa tuwe na watu wengi, tuchape kazi, tujenge uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili ni changamoto kubwa sana. Na hata saizi ukiangalia watu wamekuwa pia, vijana wamekuwa walevi walevi. Yaani ni shida. Ukizunguka hii mambo ya pombe unakaa unaangalia unasema hivi kuna haja ya kutafakari kuona hizi kodi, hivi viwanda vya pombe vinazotulipa vijana wetu hawa wanakunywa kunywa vidudedude vidogodogo, dakika mbili kalewa, ataweza kujenga familia kweli? Na ni baba asubuhi kashalewa, kazi anafanya saa ngapi? Kwa unaona unaangalia mwisho wa siku tusije tukapata vijana wengi wa mtaani wanaolala barabarani, vijana ambao wanashindwa kulelewa vyema, kwa sababu unakuta baba mlevi, mama mlevi, baba hivi, maadili yana, mama hivi yana. Kwa hiyo yani ukiangalia bila kushughulika nalo kwa spidi kubwa, kuna bomu kubwa sana mbele inaweza likaja ikalipuka.
Labda Kyara, kwa muonekano unaonekana mpole sana, utawezaje kunyoosha Watanzania iwapo kau jinsi unavyozungumza unaonekana mtu ambaye ni innocent sana? Utakuja na sura gani nyingine na hii tunakuona nao sasa ili kuweza kuonyesha vijana?
Unajua hutakiwi ukimwangalia wote, hata ukiangalia hata viongozi wakubwa wa jeshi sasa kaona tu wako hivi kwa muonekano, lakini kilicho ndani yako ndio jambo la msingi. Kwa muonekano unaweza kaonekana tu hivi, lakini sasa kifika wasema jamani, 1 2 3 iwe kulia kulia tu, kushoto kushoto, hamna kona kona.
Okay.
Kwa sababu kuna wakati lazima tufanye maamuzi magumu kwa faida ya wengi, kwa faida ya baadaye taifa letu. Kwa hiyo hilo halipingiki, na ukiniona si kwamba ni mpole, ni naofanya vijana wangu naofanya nao kazi wanajua mimi ni mtu wa namna gani na ni mtu mwenye misimamo ya namna gani.
Sawa.
Nikisema kushoto kushoto.
Ulisema kwamba mlikuwa na ziara ya vyama rafiki kama 12, labda ni vyama gani hivyo, na katika maeneo ambayo mmefika mliona serikali imefanya jitihada gani katika kuleta maendeleo wa Tanzania?
Kwa hiyo ziara tulikuwa vyama 13.
Ni vipi?
Tulikuwa tuna chama cha AFP, tulikuwa tuna chama cha DP, tulikuwa tuna chama cha NLD, tulikuwa tuna chama cha ADC, tulikuwa tuna chama cha Makini, chama cha TLP, sisi wenyewe SAU, UPDP, UDP na ADA TADEA, ambacho ADA TADEA pia mwenyekiti wake pia ndio mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Tanzania, ikiwemo chama tawala.
Mbona vyama vingine vikubwa basi vioni kama CUF, ACT Wazalendo, Chadema?
Sasa hivyo 13 sisi ndio marafiki.
Ndio ambao mnaitwa CCMB hawa sasa.
Sisi marafiki. Sio CCMB. Hiyo sisi ni marafiki. Sisi wenyewe sio marafiki na CCM, sisi wenyewe ndio marafiki.
Mmeidhinishwa kabisa kisheria?
Sio kisheria, sisi wenyewe. Wewe ukiwa rafiki na mimi sina haja kuwa sheria.
Mmejiundia wenyewe.
Kwamba angalau kwa sababu wote tunakwenda upande mmoja, wote tuna nia moja kuangalia maslahi ya taifa. Ndio jengo lengo letu kubwa. Na tukasema tukatembelee miradi ili tunavyokwenda kujenga vyama vyetu, tunavyokwenda wilayani, mikoani huko, tuweze kuambia Watanzania nini kinachofanyika. Lakini tukiona sehemu serikali, chama tawala hawajafanya vizuri, tuweze kulisema. Ndio maana nikakutolea mfano wa hiyo daraja, nikatolea mfano mradi huo wa maji na utengenezaji wa hiyo utekelezaji wa dira 2050, kutengeneza hiyo gridi ya maji ya taifa. Kwa hiyo kuna, unajua pia tuna mipango mizuri sana.
Lakini pia tunajaribu kuangalia ile mipango utekelezaji wake ikoje. Unaona kama pale Tabora mradi wa maji ule mradi mzuri sana na maji yameshaanza kutumika au kwenye hatua ya kuanza kusambaza sasa kwa wananchi katika miji 20 na 28 yenyewe bila mkopo bila nini, na bado
Kwa maana hiyo, kwa muktadha yote unaona kwamba serikali au imejitahidi kwa kiasi gani kuleta maendeleo ya wananchi kwa ile miradi ambayo mmetembelea au katika maeneo mlio?
Inafanya kazi kwa sababu unajua ni miradi ambayo inachochea uchumi. Sasa hivi na uwezo wa kutoka Dar es Salaam na gari na lori nikapeleka mzigo Geita kwa kuangalia kwamba kutoka hapa mpaka Geita ni kilomita ngapi, ninaenda moja kwa moja. Siwezi kuangalia hivi kivuko pale nitakikuta pale foleni ya kivuko hivi koje foleni, nikifika pale navuka moja kwa moja napeleka mzigo Geita. Lakini mtu anaweza, mtoto akasoma anatoka Geita labda anasoma chuo Mwanza mjini au wapi, anaenda, yani kuna uwezekano wa kwenda na kurudi. Kwa hiyo kuna kuchochea uchumi. Kama mtu anaweza akaenda upande wa pili wilaya ya Misungwi akachukua bidhaa akarudi Sengerema. Kwa hiyo inachochea uchumi kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa kumalizia tu mwisho kidogo sana, Nini ambacho unataka kuambia Watanzania kama salamu zako kwao?
Naam. Lengo langu kubwa au nia yangu kubwa au ambacho naweza nikawaasa Watanzania, kwanza kuilinda amani ya taifa letu kwa gharama kubwa sana. Iliyotokea tarehe 29, zile siku mbili tatu wote tumeiliona. Mimi binafsi, vijana wangu, wafanyakazi wangu wengine, ilifikia hatua ambaye bosi, sasa mboga sina. Nikamwambia hapo nyumbani una unga? Ndio. Una sukari? Haipo kidogo. Nikamwambia basi hiyo hiyo koroga uji kunywa na watoto, hamwezi kufa. Koroga uji kwa sababu sasa ugali unapika, mboga sina, napikaje ugali? Kwa hiyo kuruka kula ugali mkavu, koroga uji. Kwa unaweza kuona kwa muda mfupi sana hali ilivyokuwa. Leo hii tusingeweza kuongea mimi na wewe hapa. Alafu amani ikitetereka, kuja kurudisha kwenye line ni ngumu. Kwa sababu pia kuna watu ambao wanaitamani Tanzania. Wanaweza wakawa wameshagombana wale. Kesho tukielewana, anakupa wewe kidogo msaada, uendelee kunipiga mimi na mimi napewa huku. Mwisho wa siku mnaendelea kugombanishwa, amani mwisho wa siku inapotea. Amani ikipotea, mwezi kujenga uchumi wa taifa lenu, lakini na taifa mtu mmoja mmoja. Kila siku unakaa huku, ile imetoka, hii imeenda, mtu ameweka mradi wake, hawezi kuweka mipango ya muda mrefu kwa sababu inawezekana akajua kwamba hapa panaweza katokea lolote shida. Kwa hiyo yani kubwa na la msingi kulinda kwa gharama yoyote amani ya taifa letu.
Hadi hapo ndio tumefika tamati wa kipindi hiki cha Kivuko, na tayari tumevuka leo, tumeenda katika chama cha siasa hiki chama pinzani, useme chama cha siasa cha SAU. Mengi umeyasikia kutoka kwa aliyekuwa mgombea urais katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa Tanzania 2025 ilikuwa Oktoba 29. Naitwa Josephine Shemweswaga, kwa heri, tukutane wiki ijayo. Asante.